Hongereni kwanza kwa maandalizi, mmekuja muda mrefu. Himid, una experience, yani ni ofisini kwako sasa hivi Egypt. Una experience, ni kitu gani ambacho labda umewatahadharisha wenzako kwenye ardhi ya Egypt wanatakiwa kizoea?
Yeah, of course tunaongea labda vitu kuhusu hali ya hewa, vyakula na wa Egypt jinsi walivyo, lakini tumekuja hapa kwenye AFCON, nafikiri asilimia kubwa ya timu hapa ni wageni. Kwa hiyo sisi ni wageni na wengi ni wageni. So kuna kitu kingine cha tofauti ni kwamba hatuchezi na mtu ambaye yuko nyumbani, wote ni wageni. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea, japo tunaheshimu kila timu itakuja mbele yetu, tutawaheshimu, lakini of course we have to kuwaonyesha sisi Watanzania tuna nini, kama wao wanavyokuja hapa kuonyesha nini wanacho.
Kukosekana kwa Sadio Mane katika gemu ya kesho ambaye anatumikia adhabu ya kadi mbili za njano, unahisi ni advantage kwetu tunaweza kupata matokeo chanya?
Na sidhani, mimi huwa siamini katika kundi ya mchezaji mmoja mmoja, japo Mane ni mmoja kati ya wachezaji muhimu sana kwa Senegal, mmoja kati ya wachezaji wakubwa Afrika na duniani kwa ujumla, lakini Senegal ni timu nzuri, wao kama timu ni timu nzuri tena nzuri sana. Kwa hiyo hiyo sio sababu ya sisi kusema fulani hayupo basi tutapata hiki, hapana. Tunatakiwa tu focus, tuweke asilimia kubwa katika concentration yetu na jinsi gani naweza kufanya kupata matokeo mazuri.
Mmecheza game mbili za kirafiki. Mmecheza dhidi ya Zimbabwe, mmetoka 1-1, mmecheza dhidi ya Misri tumepoteza. Tahadhari gani ambazo mmezichukua sasa baada ya yani kucheza kujipima nguvu katika michezo miwili?
Ya, nafikiri zilikuwa ni mechi za kirafiki. Sasa tunaingia kwenye mashindano. Nafikiri ndio tuseme ndio business time. Kwa hiyo kama ni business time inabidi tuseme tuwe makini zaidi. Kama kuna makosa tulikuwa tukifanya nyuma, sasa hivi inabidi tuyapunguze.
Tunashiriki kwa mara ya kwanza baada ya miaka 39. Una nini cha kuambia Tanzania?
Waamini chochote kinawezekana, kama tulivyoweza kufuzu tunaweza kufanya chochote pia.